Wa kutelekeza watoto wako. Kwa hiyo wewe unapokaa ukubao unakunywa bia na wanawake wengine, huyu mwanao ale mchanga, huyu mwanao abue udongo. Eh? Tabia gani namna hiyo? Sijakaa tabia yako. Haiwezekani kabisa. Mimi nahangaika tuna kazi ya kushindia uji mimi na mtoto wangu. Kirahisi rahisi tu unatoa toa tu hela hapa, mara kasuke, mara nini? Haya, ili paka lako likale nini? Likale nini paka lako ili nakuuliza?
Wewe dada ni nani?
Unasemaje?
Wewe unanijua mimi?
Wewe unijui mimi wewe?
Wewe una akili kweli wewe?
Unijui mimi wewe? Wewe unijui mimi wewe?
Unanijua mimi wewe?
Tena usijichanganye, nitakudhalilisha.
Baby, mbona sielewi? Mbona sielewi nini?
Subiri, subiri kwanza.
Nini kwani?
Subiri.
Nitakudhalilisha. Nimevuruga kama nimepanda tumbaku afu zimeingia maji, usinichanganye. Wakati tunamtelekeza huyu, basi achana na mimi. Mjali mwanao.
Wewe dada una akili timamu kweli?
Kwa hiyo kwa sababu nimeshakuzalia mbwa wewe, maana sina akili timamu.
Kwani wewe shida yako kubwa ni nini?
Kupanda leba sio mchezo mdogo. Mshenzini ninataka hela ya matumizi ya mwanao.
Wewe unanijua mimi huyu mwanangu?
Hivi wewe uliona wapi mtu anakosea, anamkosea mwanaume alozaa naye?
Yaani
Au kwa sababu ya huyu kenge alokaa hapa ndo
Oye, usimwite oya dada, nitakubadilikia sasa hivi. Usimwite huyu kenge, sawa?
nimekuwa dada yako leo.
Yes, wewe ni nani?
Mimi dada yako leo. Kwa hiyo wakati tunavua nguo mimi na wewe tunamtengeneza huyu kiumbe, ulikuwa unaniona mimi dada yako.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mpenzi wako niliyezaa na wewe huyu mtoto. Usijitoe ufahamu kwa sababu wa malaya wa baa.
Unaona wewe
Ana hudumu anakuona anakuibia tu.
nimechoka kuwasikiliza. Nimechoka kuwasikiliza upuuzi wenu. Yaani kumbe baby una mtoto.
Yaani panda leba ndo utajua kama huu ni upuuzi ama ni
Yaani
dada, tuheshimiane.
maisha yanaendelea.
Nitakupiga vibao sasa hivi, sikujui, sawa?
Nikuheshimu nini? Kama nilizaa na mimi nipige mabao, lakini
Sikia mpenzi wangu, sikia. Mimi usimjui.
sikiza baby, nisikize, nisikize, nisikize.
kama nilizaa na wewe, huyu paka wako anataka kula. Sio kazi ya kunywa hii mitungi mitungi, unasahau wanao.
Baby, naomba nisikilize. Naomba nisikilize kwa makini. Yaani kumbe umenileta huku baa, kumbe una wanawake zako.
Wanaume waongo dadangu.
Eh?
Mimi sina mtu yoyote hapa.
Tena huyu sio chizi, umeelewa?
Mzima.
Huyu ana akili zake timamu. Yaani baby unanileta huku kumbe una wanawake zako. Umekuja kunichoresha, si ndio?
Nani akuchoresha? Baby sikia, sikia. Mimi sielewi kitu chochote na huyu msichana mimi simjui. Yaani sielewi na simjui hata anatokea wapi, sawa? Nielewe basi. Nielewe.
Bado hujanidanganya. Umeelewa? Bado hujanidanganya. Hizi hela zako zisinipagalishe. Ina maana kumbe hapa najifunza mimi nikibeba mimba wewe unanikimbia wewe.
Yaani ukiona mimi ninanyolewa, dada nywele zako
Mwanaume mbaya wewe.
Oya.
Hebu niache mimi.
tia maji.
P P P, subiri basi. P.
We, tuongelee kwanza kuhusu familia. Dada mimi ndo ninanyolewa, zako tia maji.
P.
Hey, tulia baba. Vipi unaona kurupuka?
Hivyo dada una akili timamu?
Hivi kwa hiyo usione hata kama hizi kope kwamba ni wewe kabisa eh?
Unajua unachokifanya wewe?
Ni wewe mtupu hivi, alafu unataka kumkataa mtu kisa mtu mwanamke ambaye umfahamu. Wewe unataka kuja kukuzika wewe. Una akili wewe?
Hebu dada niambie ukweli. Niambie shida gani unayo mpaka unakuja hapa kuniharibia mimi mambo yangu. Unajua dada sikufahamu na sikujui kwa lolote. Hebu niambie shida yako kubwa ni nini?
Asa ni mambo ya kuzungumza kama mwanaume. Kaa chini tuelewane, tuongee kiustaarabu. Unajua hapa tuko baa, eneo la biashara ya mtu. Tunafanya vurugu, mwenye biashara yake atapoteza wateja. Relax, kunywa pombe taratibu. Kaka nisikilize. Unajua haya maisha. Maisha sasa hivi wanawake tumekuwa tuna maisha magumu. Mimi unaponiona hapa sikufahamu wala sikujui. Ila mwanangu unapomwona toka asubuhi huyu hajala chochote. Mimi unaponiona maisha yangu nilibakwa na chizi. Hapa nilipo mimi ni single mother ambaye hata baba aeleweke anatokea wapi. Mtoto wangu mimi anaishi mpaka anafika umri huu napambana, naishi maisha magumu, Mungu ndo anayejua. Yaani hapa, yaani ninachokitaka hapa kaka yangu, walau nipate hata hela mwanangu mimi akale.
Sasa kwa nini haukuja mwanzo ukasema yote kipindi ambacho nipo na mpenzi wangu, afu unakuja kuniambia sasa hivi? Unajua ushanipotezea yule mpenzi wangu.
Kwa hiyo unapaza sauti. Mimi na sauti kali kukuzidi.
Sasa kwa nini sipaze sauti wakati si ungesema tu mwanzo unijui? Kama shida ni hela si ningekupa? Shida ni nini sasa?
Nitamwita meneja. Shida yangu mimi ni kwamba tu mtoto wangu apate kula. Tusifokeane. Kuna leo na kesho, huwezi jua wewe unaweza ukaitwa baba au tayari unaye mtoto kama huyu. Ndio hivyo wanawake tunapitia mengi, wanaume mna mambo mengi sana.
Nimefanya hivyo kwa sababu ya mtoto na sio wewe.
Na sitakula hata mia, yote hii nitampa mtoto.
Nimekwambia nimefanya hivyo kwa sababu ya mtoto na sio wewe. Na dada unikome. Ukiona tena hii sura sehemu nyingine, sitaki tujuane, sawa?
Nitakusalimia kiustaarabu kama tu mtu ambaye nakufahamu, lakini sitakufanyia vurugu kaka. Yaani kaka ubarikiwe, Mungu anakuona wewe. Yaani wanaume kama nyinyi mngepatikana watatu tu Tanzania tusingenyanyasika wanawake. Sasa mwanangu, huu ndo ule muda kukupeleka kwa mama yako, maana mimi na wewe hata hatuna udugu.